Huwa sipendi kuiongelea hii kitu, lakini ngoja tu niongee. Ukiwa na mtoto mdogo wa kike
Mm.
ukamtreat vibaya, sawa, ukamfukuza au ukamwacha aende, then usimsaidie chochote.
Mm.
Yaani hao watu ambao wanaongea ni watu ambao hawajawahi kunisaidia kitu chochote Diva.
Pole.
Sio kwa mavazi, sio kwa maradhi, sio kwa kuugua, sio hata ile kwa ushauri, hawajawahi.
Mm.
Lakini wao ndo kinara sasa hivi, na nadhani wananisikia. Wao ndo kinara wa kunipakazia mambo mabaya. Wao ndo vinara wakubwa wa kunitengenezea skendo. Wao ndo vinara wa kukaa na kuniwekea vikao na kuniongelea vibaya.
Mm.
Swali langu, nilishawahi kwenda kwao nikawapigia hodi?
Hujawahi kwenda kuwapigia hodi?
Sijawahi kuwapigia hodi. Sipajui hata kwao, sijawahi kuishi kwao.
Mm.
Sijui unanielewa.
Nakuelewa.
Lakini binadamu tumeumbiwa roho mbaya, lakini sio wote.
Mm.
Mi ni mtu wa upendo sana. Kwa watu ambao wananifahamu mimi, wananijua. Mi ni mtu ambao nikimpenda mtu nampenda kweli.
Mm.
Sinaga mambo mengi. Lakini nikisema basi,
Inakuwa ni basi.
siwa sirudi nyuma. Yaani siwezi kurudi nyuma. Yeah. So mimi ndugu yangu ni yule anayenithamini na anayenipenda kweli.
Pole.
Haijalishi nimezaliwa naye au haijalishi ni ndugu yangu au mtu baki.
Mm.
Lakini mimi ni mtu yoyote Muislamu, najua atanizika kesho, basi ni ndugu yangu.
Mm. Mm. Mtu yoyote tu lazima tuwe Waislamu, wengine si Wakristo.
Wengine pia Wakristo na roho nzuri ya.
Eh, tunakupenda hasa.
Yeah.
Mm.